Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2. Nisikilize kwa makini kwa sababu kupitia kusikiliza utapokea ujumbe. Maandiko yanasema katika mstari wa 2, Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2, maandiko yanasema ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriath Yearimu wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakamwombolezea Bwana. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake. Wakamtumikia Bwana peke yake. Rudia pale, wakamtumikia Bwana peke yake. Rudia tena. Rudia tena. Mstari wa 5 anasema, Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana, wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Filisti. Ndipo Samueli akatoa mwana-kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli. Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari. Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli tokea Ekroni mpaka Gathi. Na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Punga mkono wako pale ulipo. Huu ndio ujumbe ambao Mungu amenipa leo hii, ambao nataka niseme na wewe neno linahusika na kuondoa kikwazo. Ondoa kikwazo. Ondoa kikwazo kati yako na Mungu ili upate baraka zako. Ondoa kikwazo kati yako na Mungu ili Mungu aonekane kwamba yeye ni mtetezi. Ondoa kikwazo. Kikwazo kitakuchelewesha tu. Hutapata matokeo unayotegemea kutoka kwa Mungu. Mungu ni Mungu wa maagano.
Unapoliacha agano umemwacha Mungu. Mungu ni mwaminifu kwa watu wanaoshika agano. Wokovu ni agano letu sisi na Mungu. Kubaki katika njia ya Mungu ndio usalama. Kutoka katika njia za Mungu ni kuangamia. Na Mungu hapendi mtu angamie. Na Mungu hapendi mtu ateseke. Si tabia ya Mungu wala si sura ya Mungu mtu ateseke. Lakini kama kipo kikwazo, mateso hayawezi kumwacha mtu huyu. Mungu hatasema tu kwa sababu umeokoka. Mungu atataka unatembea naye. Mungu atataka umekaa kwenye agano. Mungu atataka unamsikiliza yeye. Mungu atataka unampendeza yeye. Acha kuyapendeza maisha yako. Maisha yako yamekufa baada ya kuokoka. Si wewe unayeishi tena, bali Kristo ndani yako. Na uhai ulio nao sio wa kwako. Uhai ulio nao ni wa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Hatuishi sisi, anaishi Mungu ndani yetu. Tunatembea kwa niaba ya Mungu, tunaishi kwa niaba ya Mungu. Sisi tu mashahidi wa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Sisi tu mashahidi wa uzima wa milele. Uzima wa milele upo duniani kupitia waliookoka. Wewe ndiwe ambaye unaweza kuionyesha njia. Yesu akasema mimi ni njia, kweli na uzima. Lakini kwa wakati huu Yesu alishaondoka. Mtu aliyeokoka ndiye njia. Watu wakimwona waweza kumwona Mungu. Watu wakimwona aliyeokoka waweza kuenda mbinguni bila kuwa na Biblia mkononi, bila kuongea. Vile tu unaishi, vile tu unatenda, yale maisha yanatosha kuashiria kwamba Mungu angali anatawala duniani. Lakini lazima watu waliokoka wafike mahali wajue ya kwamba wameokoka kweli. Hakuna sababu ya kubahatisha wala kubabaisha. Hakuna sababu ya kugusa huku na kule, maana njia inajulikana. Yesu ni njia ya kweli, hakuna mtu aweza kupotea. Kama ukimkubali kweli Yesu, huna kitu cha kujitetea. Yesu anajulikana, Yesu anafahamika, Yesu yuko wazi. Hajaja katika roho, amekuja katika mwili. Tumemwona Yesu akitembea Galilaya, Kapernaumu na Tiro na Sidoni. Huyo ndiye Yesu ambaye amekaa kwetu. Wako ndugu zetu mitume waliotangulia, wamekutana na Yesu, wamemtumikia Yesu, wamekula na Yesu, wamesafiri na Yesu. Hatuna sababu ya kusema sikuweko. Tulikuweko kwa sababu mitume ndio msingi wa kanisa. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Lazima tukubali Yesu yupo hai na yuko tayari ndani ya maisha yetu. Hatuwezi kuwa kama Tomaso ambaye anasema yeye amwonyeshe Baba. Hatuhitaji vitu kama hivyo. Ushahidi ni Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu. Tunamuona Yesu katika nafsi zetu. Na sio hivyo tu, Yesu ametutoa kule jalalani, ametuleta katika njia yake. Twaweza kujua mema na mabaya. Lazima sisi kweli ndio wana wa Mungu ambao wamezaliwa si katika damu bali katika roho. Hivyo kanisa lazima siku za mwisho liwe na nguvu kuliko nyakati zingine. Biblia inasema siku za mwisho nitamwachilia roho wangu juu ya wote wenye mwili. Siku za mwisho ndio hizi. Lazima kanisa liwe na nguvu isiyokuwa ya kawaida ili kushinda mbinu za shetani na mipango iliyomwagwa katika ulimwengu wa roho. Kanisa lina uwezo wa kuizima mishale ya moto ya yule shetani na kuzivunja kazi za ibilisi. Biblia inasema Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Na sasa ni saa ya kanisa, tumepewa amri, Ni hapo tu Mungu akisema sasa dunia niliyoifanya nikatembee, anakuja kanisani. Hakuna mahali pengine Mungu anakwenda. Mahali pengine Mungu ametawala kama Mungu ambaye yuko kila mahali, lakini mahali ambapo anasema nitatembea katikati yao ni kanisani. Na anatembea kwa maagano. Mungu atembei tu, anatembea kwa maagano. Kama agano limevunjika hatembei. Wakati agano limevunjika kwa Adamu hakutembea, alipotembea alitoa hoja. Huu wokovu ni wa kutetemekea, sio tu kulinda na kutetemeka. Lazima wokovu na kutetemeka, sio tu kulinda na kutetemeka. Si kitu cha kudondosha na kuchukua, kudondosha na kuchukua. Ni wokovu wa kutetemeka nao, ni wokovu wa kung'ang'ania. Hata unateguliwa mguu unasema siachii. Ndio maana Biblia inasema kwamba shika sana ulicho nacho, sio fedha. Shika sana ulicho nacho. Wokovu ndio ulicho nacho. Petro anasema hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho matama kosa kana moja maboka tena. Anasema tulicho nacho, tulicho nacho katika jina la Yesu, tembea, tembea, tembea. Katika tulicho nacho ndio hicho. Tunalo jina la Yesu. Leo hii katika ibada hii, tembea, tembea. Hata kama ulizuiliwa, hata kama ulizuiliwa, katika jina la Yesu tembea. Kama unakaa kwenye maagano, naongea na mtu, naongea na mtu, naongea na mtu, naongea na mtu. Sina sababu, nakwambia hakuna awezaye kunizuia. Nikiwa na Yesu nalinda maagano. Hakuna pepo wala uchawi wala nguvu za giza, hakuna laana za mababu wala za ukoo. Mimi ni bulldozer. Nikiwa na Yesu hakuna kikwazo cha laana. Mimi siamini mafundisho ya laana kwa aliyeokoka. Mimi ni mbarikiwa, mimi ni mtu wa ajabu, mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Sihusiki na laana zao. Wakiziweka naruka vikwazo, naenda upande wa pili, naruka ukuta. Anasema kwa msaada wa Mungu tutafanya mambo makubwa ya ajabu mno. Oh, shakatolamo yekamarabashaka ya Mungu, uwepo wa Mungu ukiwa juu yetu tuliookoka, dunia inatikisika. Naongea na watu wa Ubena, naongea na watu wa Ubena. Sikiliza nikwambie, shetani usifanye naye mchezo. Mungu ametupa silaha zote, vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu. Vaeni, msikae mbali na silaha ili mpate kushindana. Msishindane bila silaha. Oh my God. Hey. Na siku za mwisho inabidi injili ihubiriwe mpaka moto ushuke. Ay, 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 ay. Ni zamu ya Ubena, ni zamu ya Makambako. Shetani hawezi kulitawala kanisa.
Wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona, wataniona kwa utajiri na heshima. Leo navunjiwa heshima, unaendesha vikao, kuna kitu kimepungua. Wamekutupia pepo wa kudhalilishwa na kudharauliwa. Wameweza wale wanaosema laana, wamekulani sirini, wamekutupia kinyago mtu, sio wewe. Ndio maana hata watu wasiofaa, hata tu walevi wanakusema. Lakini nikwambie, mtu wa Mungu mwenye mafuta, Bwana humtetea mbele ya watesi wake. Hatujaitwa kuendesha vikao, tumeitwa kukaa na Mungu. Sisi tukisema tunakaa na Mungu, tukisimamwa tunakaa na Mungu, tukibezwa tunakaa na Mungu. Oh, naongea na mtu. Tukitishiwa au tukitishwa tunakaa na Mungu, maana yuko apiganaye upande wa watu wake. Mungu ndiye apiganaye upande wa watu wake. Usikae kanisani kwa hasara. Biblia inasema kila aliye na roho anaye Bwana ndani na ushuhuda. Hata kama umepuzwa, acha tabia ya kupuzwa, rudi katika uwezo wa nguvu za Mungu. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Tunachokihitaji ni nguvu za Mungu, ni uwezo wa Mungu. Hatuhitaji mitaji, tunahitaji Mungu na nguvu ipo kwa Bwana. Ili dunia hii ukae bila mashaka, lazima uwe na nguvu ya Bwana. Lakini leo hii watu wengi wamewekeza nguvu zao kwenye shughuli. Nataka nikwambie, siku moja utakatika mtaji wote. Maana shetani anajua kabisa udhaifu wako, anajua unatafuta bila nguvu ya Mungu, unatafuta alafu huna kinga, watakupiga ngwara, watakuletea shida. Lakini leo hii nazungumzia ondoa kikwazo. Kikwazo hauombi wewe, kikwazo chako hauombi, unakula tu, hicho ni kikwazo chako, na vinginevyo vingi, na vingine vingi. Unajua, mimi nikwambie, nimefikia mahali sasa nimeona nimalize funguo zote, nimalize funguo zote. Kuna wakati nilikuwa na kikao mahali fulani, tulipokuwa tumesafiri, kuanzia asubuhi mnakuwa na kikao tu mnaongea, alafu ndani huku nataka nikwambie kifurushi, yani GB zimejaa, nasikia kupiga simu, yani kwa maana nyingine nimejaa, nasikia kuongea na Baba, maana simu yangu imejaa salio. Najiuliza, hivi vikao ambavyo mnatoka asubuhi mpaka usiku, sisi sio wabunge, inakuwaje? Namuuliza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu asema hivi, wewe ndio ujue cha kufanya. Danieli alijua mambo haya, pamoja na kuwa kiongozi alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Bwana akaniambia fanya akili mwenyewe. Natoka kwenye kikao kwa sababu sio wakati wa kutoa hoja, na kwenye kikao sio lazima utoe hoja. Natoka naingia kwenye gari, nafunga gari, halafu nawasha AC, nafungulia mle mziki, lakini kapa londo shida kila makuta mando shapanaka, saa nzima napigana. Niko katika nchi ya ugeni, maana shetani hajui kama umesafiri ama umepigwa, haijulikani. Shetani anajua tu vita ni vita. Ukisema nilikuwa na vikao, nilikuwa msibani siku 4 sikuomba, anaweza kukutandikia ugonjwa usiopona msibani pale pale. Na ndio maana hata ukiwa msibani pale pale ulipolala, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yeye mtetezi wa watu wake, yeye Mwokozi aliyekuja maishani mwenu. Ukoo wenu sio watu wenye sura ya kuokoka, lakini mmeokoka wewe. Hayo nayo ni maajabu. Hayo nayo ni maajabu. Roma shete kuanzia siku ya siku gani? Kama siku 4 zimepita, shetani alikuwa anapita hapa kanisani kwa kasi ili achukue watu, ili achukue mtu. Anapita kwa kasi. Nikamwambia mchungaji, njoo, achana shughuli zote za kufua ndani. Tukagawana chumba, wewe nenda huko, mimi huko. Hakuna kufua, achana vitu kama hivyo, kwa sababu hatuwezi kushindwa tukiwa tulikuwa sebuleni. Vita ni vya Bwana, maadamu huyu mtu apigane upande wa Bwana. Mungu hawezi kukuacha. Mungu hatakuacha. Mungu hawezi kukuacha. Ila ondoa kikwazo. Kikwazo ni ratiba zako, ndani yake hayumo Mungu. Ratiba zako ni kuanzia asubuhi mpaka jioni huko dukani. Ukirudi unapika mpaka saa 4 unalala. Saa 11 uko dukani. Wewe si mtu ambaye utegemee ushindi, haiko hivyo. Wala usiseme niko busy. Tabia kama hiyo ni tabia ya watu ambao wanalifedhesha jina la Bwana. Maana Mungu ataonekana si mpiganaji, maana hawasimami kwenye nafasi zao. Usitoe udhuru kwamba niko busy, mimi shughuli zangu mpaka jioni. Nataka nikwambie, amka usiku, ondoa kikwazo cha usingizi. Kikwazo chako wewe ni usingizi mwingi, unalala tu, unalala hovyo hovyo, lakini shetani anapiga kelele kwa ajili yako. Unafikiri mara ngapi atakubeba? Nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe. Mara ngapi atakubeba? Mara ngapi kanisa atakukumbusha kwamba hivi tuwaombee hata ambao hawapo? Kwani wewe ni marehemu? Wanaoombewa ni marehemu. Wanaoombewa ni sala ni za marehemu. Aliye katika Bwana ana silaha mwenyewe, aweza kupigana yeye mwenyewe. Agano Jipya, kila mtu anaweza kwenda mbele za Mungu. Usihitaji kuombewa na usialike kila wakati kuombewa. Unaweza kumwalika hata mtu ambaye ni mashambulizi yako, ukasema naomba uniombee, alafu baadaye kuombea akawa na kulaani. Mimi sitengenezi uadui, lakini tuko nyakati za hatari. Nani wa kumwamini? Ni Mungu pekee yake ndiye wa kumwamini. Sio kwamba hatupendani, tupendane, maana hata anasema muwapende hata adui zenu. Hata kama unanichukia nakupenda, ni neno, lakini sikuamini. Biblia haijasema nikuamini, ila kukupenda ni tabia ya Mungu. Hata Mungu hawaamini wenye dhambi, ila anawapenda, anawapa mvua, inanyesha kwao. Kuna wakati mahindi yao hayapati wadudu, ya kwako unapiga dawa mara tatu. Haijalishi, ni vita, ni vita. Hata wadudu waingie shambani, ni vita, bado Bwana yuko upande wangu. Lakini jirani yako hajaokoka, mahindi yanachanua, wala siwezi kumkosea Mungu, maana huyo alishaandaliwa kwa machinjo. Usialike kila mtu akuombee. Unaweza ukamwalika mtu akuombee. Umeona mchumba, umeona binti fulani, unaalika kuombee. Nimemwona dada fulani, tuombe ili Mungu anisaidie nipate kibali kwake. Kumbe na yeye alikuwa na target. Wewe unaomba, yeye anatuma ujumbe. Na kwa sasa hivi ujanja kuwahi.
Moyo wangu unasukuma ndio jua. Nataka nikwambie, unataka nimwambie hivi, tuingie basi kwenye maombi mwezi mzima. Unaposema mwezi mzima, tunaanza maombi kesho. Yeye kabla hajaenda kuomba, anakwenda kwa mchungaji ama anakwenda kwa binti, anamwambia Bwana ameniambia uwe mke wangu. Na binti mwenyewe amepigika, alikuwa anasubiri kamuujiza kamtokee. Lini ataomba? Atasema nimekubali, lakini fuata utaratibu. Yaani nimekubali, lakini fuata utaratibu. Nenda kwa mchungaji, mimi niko tayari kwa wewe, sitageuka kulia wala kushoto, hanibadilishi mtu. Lakini wewe kule unamlilia Mungu, umemwambia mtu ambaye haombi amekutangulia. Unashangaa mmekaa siku tatu, amekubaliwa, anasema ndugu, samahani, siku unaponiambia ya kwamba nikuombea kuhusu muda fulani, niliona uvivu kukwambia. Kumbe hakuwa na wazo. Niliona uvivu kukwambia. Nilikuwa tayari nimeongea na yule binti na alikuwa tayari amekubali, nimemwambia mchungaji, pole sana. Unabaki sikujua. Sikujua ni wanawake wala sio wanaume. Akina sikujua hawapo. Lazima ujue.